Naam, msikilizaji, kwa hivi sasa tuelekee huko nchini Uganda kuangalia hali ya kisiasa jinsi ilivyo kuelekea uchaguzi wa mwaka ujao. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Uganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu kama Bobi Wine, amesema mazingira ya kisiasa nchini humo yamekuwa mabaya zaidi kuelekea uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mapema mwaka ujao. Bobi Wine amesema kumekuwa na vitisho zaidi dhidi ya maisha yake na wanaharakati wengine wanaofanya uhamasishaji dhidi ya rais wa muda mrefu wa taifa hilo Yoweri Museveni. Lilian Mtono ana maelezo zaidi.
Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amesema hali ya upinzani nchini humo imezidi kuwa mbaya kuelekea uchaguzi uliopangwa kufanyika mwaka ujao 2026. Kwenye mahojiano na shirika la habari la AP kwenye makao makuu ya chama chake cha National Unity Platform mjini Kampala, Bobi Wine amesema kumekuwa na vitisho dhidi ya maisha yake na wanaharakati wengine wanaohamasisha upinzani dhidi ya rais aliyekaa madarakani muda mrefu nchini humo Yoweri Museveni.
The situation has gone from bad to worse.
Hali imezidi kuwa mbaya zaidi kwa kila upande. Vitisho dhidi ya maisha yangu vimeongezeka, pamoja na utekaji nyara, kukamatwa kwa watu na hata mauaji. Kwa mfano, kaka mmoja huko Karamoja alipigwa risasi zaidi ya 150. Lengo ni kuwatisha wale wanaoshirikiana nami na wanaoamini katika misimamo yangu. Lakini upinzani wetu pia umeimarika, wanachama wameongezeka na watu wanazungumza zaidi, na dhamira yetu imekuwa thabiti zaidi.
And our resolve has become firmer.
Wine ambaye jina lake halisi ni Kyagulanyi Ssentamu amesema kama mpinzani mkubwa wa Museveni amekuwa na wasiwasi unaozidi kuongezeka katika kipindi cha karibuni unaochochewa zaidi na mashambulizi kutoka kwa mtoto wa Museveni na mkuu wa majeshi Muhoozi Kainerugaba kupitia mtandao wa X. Mwezi Januari, Kainerugaba aliandika kwamba atamkata kichwa Wine ikiwa rais atamruhusu kufanya hivyo. Na kama haitoshi, mwezi Mei alitoa matamshi yaliyoibua ukosoaji mkubwa aliposema alikuwa akimshikilia mlinzi wa Wine ambaye alikuwa amepotea. Mlinzi huyo siku chache baadaye alionekana akiwa mahakamani, lakini akiwa hawezi kutembea bila ya kusaidiwa.
It's a constant reminder that the
Ni ukumbusho wa kila mara kwamba tishio hili ni la kweli, kwa sababu huyu si mtu wa kawaida, ni mtoto wa kiongozi mkuu wa nchi na pia ndiye anayesimamia vyombo vyote vyenye nguvu. Amewateka watu wangu, akiwemo mlinzi wangu binafsi, akamfungia kwenye chumba cha chini ya ardhi, akampiga, akamvua nguo, akampiga picha akiwa uchi na kuzisambaza mitandaoni.
shared them on social media.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2021 Wine alipata asilimia 35 ya kura na Museveni alipata asilimia 58, matokeo yaliyotajwa kuwa mabaya kabisa kwa kiongozi huyo. Wine lakini hakukubaliana na matokeo hayo, akisema aliibiwa kura, ingawa mamlaka za uchaguzi zilitupilia mbali madai hayo. Viongozi hao wawili wanakutana tena kwenye uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika Januari 2026.